Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 30, 2024, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari inayosema mwarobaini vifo vitokanavyo na ulaji wa kasa wapatikana. Mwarobaini ulaji vifo vipatikanavyo kwa ulaji wa kasa wapatikana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 5 inayosema lipa kwa namba hii ya wapeleka jela miaka 3. Lipa kwa namba hii ya wapeleka jela miaka 3. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Na kurasa wa 4, ACT wapendekeza mambo matano kumaliza tatizo la maji nchini. ACT wapendekeza mambo matano kumaliza tatizo la maji nchini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kuna habari picha inasema ibada Ijumaa Kuu, maaskofu watema nyongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe, ibada Ijumaa Kuu, maaskofu watema nyongo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini baba wa binti aliyeua kufukiwa ndani aeleza machungu. Baba wa binti aliyeua kufukiwa ndani aeleza machungu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye ripoti ya CAG, wadau wataka hatua zichukuliwe, waonyesha shaka uhai wa NHIF. Lakini hiyo ni ripoti ya CAG, wadau wataka hatua zichukuliwe, waonyesha shaka uhai wa NHIF. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari ya ukurasa wa 6, anasema wanawake na mzigo wa malezi Mtera. Wanawake na mzigo wa malezi Mtera. Lakini ukurasa wa pili, Chadema inavyosuka safu uongozi mikoani. Chadema inavyosuka safu uongozi mikoani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kubwa ni CAG atonesha kidonda upigaji. CAG atonesha kidonda upigaji. Ripoti yake yapigilia msumari kilichowahi kusema na Rais Samia kuhusu ubadhirifu uchepushaji wa fedha halmashauri. Mamlaka 184 za bainika kutotenga shilingi bilioni 20.23 za maendeleo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Mchechu atoa kauli ya ripoti ya CAG. Huyo ni Mchechu atoa kauli ya ripoti ya CAG. Na ajali ya gari sasa ni tishio mkoani Pwani. Ajali za magari sasa ni tishio mkoani Pwani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na lenyewe linaanza na habari inayosema maoni ripoti ya CAG, wataalamu wa uchumi wapongeza marekebisho na maboresho kwa baadhi ya taasisi mashirika ya umma. Lakini wasema taasisi za ATCL, TTCL na TRC hasara zake ni mwendelezo na uboreshaji wa mifumo endelevu katika ujiendeshaji wenyewe. Lakini wapongeza jitihada za serikali ya awamu ya 6 Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuthibitisha kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini Turro yapeleka ahueni kwa wakulima wa korosho. Tuldo yapeleka ahueni kwa wakulima wa korosho. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Linaanza na habari nasema Waziri Bashungwa akagua kilomita 20 za barabara kwa miguu. Bashungwa akagua kilomita 20 za barabara kwa miguu. Lakini polisi kutumia miguu, pikipiki, mbwa, magari kupambana na uhalifu Pasaka. Polisi kutumia miguu, pikipiki, mbwa, magari kupambana na uhalifu Pasaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini Msama afunguka utekelezaji agizo la waziri Silaa. Huyo ni Msama afunguka agizo la utekelezaji la waziri Silaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Mpango ausi Ausia maadili malezi bora kwa vijana. Dr. Mpango ausia malezi maadili bora kwa vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Watanzania washauriwa kupeleka bidhaa Uingereza kukuza uchumi. Hii ni habari njema. Watanzania washauriwa kupeleka bidhaa Uingereza kukuza uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inasema Bashungwa chimbo kwa chimbo ukaguzi wa barabara. Bashungwa asema chimbo kwa chimbo ukaguzi wa barabara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Nipashe linaandika Yanga Mamelodi ni mechi ya kisasi. Yanga na Mamelodi ni mechi ya kisasi, lakini wanakutana baada ya miaka 23. Gamondi ataka kazi iishe kwa Mkapa. Mokwena asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Yanga Mamelodi mechi ya kisasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe kwenye michezo, tuangazie gazeti lako gazeti la Wamachinga kwenye michezo linaandika Simba ya kubali kichapo cha 1-0. Simba yapokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Al Ahly. Lakini Yanga watoa pole msiba wa shabiki Simba. Yanga watoa pole msiba wa shabiki Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, gazeti lako la Machinga kumradhi. Lakini ligi ya wanawake yawapatia tuzo mbunge Asenga. Ligi ya wanawake yawapatia tuzo mbunge Asenga asema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini Yanga watoa pole msiba wa mashabiki wa Simba. Msiba wa mashabiki wa Simba walipata ajali ya gari wakiwahi mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti ya Tanzania Yetu na lenyewe linaandika ya Simba yapoteza kwa Mkapa yapigwa 1-0 na Al Ahly. Simba yapoteza kwa Mkapa yapigwa 1-0 na Al Ahly. Lakini kimataifa, Man City United wachuana kwa beki wa Everton. Man City na Man United wachuana kwa beki wa Everton. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na lenyewe linatuandikia Simba ya kamatika kwa Al Ahly yafungwa 1-0. Mashabiki wajipa moyo wasema nafasi bado ipo. Lakini Man United kutupa karata kwa Olmo. Man United kutupa karata kwa Olmo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.